Naanzia The Hague kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa ICC, ambayo leo imetoa kibali cha kukamatwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, waziri wa zamani wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant na kiongozi wa kundi la Kipalestina la Hamas Mohamed Diab Ibrahim Al-Masri almaarufu kama Deif, kwa makosa ya uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa vita uliotendeka wakati wa vita inayoendelea baina ya Israeli na Hamas. Kuhusu uhalifu wanaodaiwa kutekeleza, mahakama inasema ina kila sababu ya kuamini kwamba Netanyahu na Gallant pamoja na wengine walishiriki katika utekelezaji wa kutumia njaa kama mbinu ya vita na uhalifu dhidi ya ubinadamu wa mauaji, mateso na vitendo vingine visivyo vya kibinadamu. Naye Deif anatuhumiwa kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita uliotekelezwa kusini mwa Israel Oktoba 7 mwaka 2023. Mjini Baku nchini Azerbaijan, mkutano wa 29 wa mkataba wa nchi wanachama Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi COP 29 unaelekea ukingoni na leo ukijikita na masuala ya jinsia na mabadiliko ya tabia nchi. Miongoni mwa waliozungumzia changamoto ya tabia nchi kwa wanawake ni Jemima Njuki, mkuu wa kitengo cha uwezeshaji wa kiuchumi katika shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya wanawake UN Women. Anasema
We have an unparalleled opportunity for this COP to interrogate whether national accountability on commitments made on climate goals and targets, including climate finance, address the needs of women and girls in all their diversity everywhere.
tuna fursa ya kipekee katika COP hii kuhoji endapo uwajibikaji wa kitaifa juu ya ahadi zilizotolewa kwa malengo ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na ufadhili wa fedha, yanashughulikia mahitaji ya wanawake na wasichana katika utofauti wao kila mahali. Na amesema wanawake ambao wako mstari wa mbele katika hatua za mabadiliko ya tabia nchi ni lazima waonyeshwe katika ajenda ambazo COP hii inazijadili.
And women who are at the forefront of climate action must therefore be reflected in the biennial transparency reports that this COP has been discussing.
Na kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk leo ametoa wito wa kufanyika uchunguzi wa haraka kuhusu utekaji na kushikiliwa katika mahakama ya kijeshi kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye. Katika taarifa yake iliyotolewa mjini Geneva, Uswisi, Turk amesema raia wanaoshtakiwa katika mahakama za kijeshi nchini Uganda hukosa dhamana sawa na mchakato wa kisheria kama wale wanaoshtakiwa katika mahakama za kiraia. Kwa mujibu wa taarifa, Kizza Besigye alitoweka bila mawasiliano tarehe 16 Novemba nchini Kenya na kufikishwa mbele ya mahakama ya kijeshi mjini Kampala, Uganda jana Novemba 20. Mwisho wa muhtasari wa habari.